Moja kwenye watu wema, Ibrahim ibn al-Adham, kwenye wema waliotutangulia, alikutana na watu sokoni, ni mtu wali, mtu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamuuliza swala. Basra ni Iraqi, wakakutana na yeye sokoni, wakaenda wakamzingira, wakamwambia ya Aba Ishaq, ma lana nad'u Allah fala yustajabu lana, mbona tuwamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala lakini mbona dua zetu hazijibiwi? Haya, huyu yaulizwa miaka mia ngapi yalotangulia. TV ilikuwa hakuna, hakuna social media, hakuna machafu, hakuna haya masimu, mashaitani yalotuzingira kila mahali machafu. Wakati huyo tata zilikuwa hakuna. Amejibu kwa haya, sijui leo angesema mangapi. Sasa akasema amattum qulubakum bi'ashri ashiyain, akasema kwamba nyoyo zenu ama mioyo yenu mumeyaua, mumepeleka sababu ya dua zenu zisijibiwe kwa mambo 10. Kuna mambo 10 yanayopeleka kwamba dua zenu mnazoomba mwaomba mwaomba hazijibiwi. Hizi ndizo sababu tulozitaja, ni zile zilizotajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni moja kwenye watu wema maulama. Akasema jambo la kwanza, araftumullaha falam tuaddu haqqahu, mmemjua Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba, Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha, lakini hamkutekeleza yale maamrisho ya Allah. Leo wangapi nyumbani wewe wasali, hapa msikitini, nyumbani watu hawasali. Kuna muamalatu unayoyafanya ambayo hayamridhishi Allah kwenye biashara yako, unavyoamiliana na wafanyakazi wako, unaomdharau fulani, mimi ni fulani, mimi ni hivi na hivi. Anasema mumemjua Allah subhanahu wa ta'ala ni rahim, mumemjua Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe, lakini na amewaamrisha mangapi? Leo wangapi ni matajiri? Imefika wakati wa zaka hata wajali kutoa. Mtu ni tajiri, ana uwezo ya kwenda Maka, ya kwenda kufanya haji, atakwambia mimi alhamdulillah dunia nimetembea mahali pengi sana. Umehiji bado? Na ngojea nikiwa mtu mzima mzima, wacha zikusanyike kusanyike kidogo, nikienda niende mtu mzima mzima kule, nasikia kwamba ukienda zasamehewa zote. Ndugu yangu, nani aliyokuambia waweza kuishi mpaka kesho? Wewe una hakika gani ukilala kwamba utaamka? Wengi ataswif ama taswifu tauba, saufa atub, saufa adhhabu, saufa a'ma, nitafanya, ngojea bado mdogo mdogo, mimi wacha ni enjoy kidogo na nini. Khatari ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, twajua sala za jamaa zapendwa na Allah, malipo ni makubwa, wengi hatuhudhurii. Angalia tu wewe msikiti baada kidogo tu mpaka kule nje, mpaka watu watasimama nje na juu kutajaa. Wote hawa Waislamu wanaswali sala ya Ijumaa, wote hawa wameamrisha waswali sala alfajiri hivi hivi, lakini wako wapi? Wamejua haki ya Allah, wanaambiwa na wanasikia as-salatu khairun minan naum. Shetani ambia ongeza dakika 5, snooze kidogo, 5 more minutes, give me 5 more minutes, utaamka. We huamka kila siku, wewe hivi na hivi, ya Allah, utaona baada kidogo tamka haraka. Basi wakati wa kazi sasa, akichelewa kazini anajua kuna mambo. Sasa anasema moja kwenye sababu kubwa kwamba dua zenu mwaziomba na hazijibiwi ni kwamba mumemjua Allah, mmejua maamrisho ya Allah, mumejua kwamba atawaadhibu Allah subhanahu wa ta'ala mkutafanya, lakini hamutekelezi, hamuyafanyi. Sasa la pili akasema kwenye mambo 10 aliyosema yaloua nyoyo zetu na yamesababisha kwamba zisijibiwe dua zetu. La pili akasema zaamtum hubba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ama hubba rasulihi, mmedai kwamba mwampenda mtume sallallahu alaihi wasallam, walam ta'malu bisunnatihi, mwadai twampenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mangapi tunayoyafanya mtume sallallahu alaihi wasallam haridhiki nayo?
Leo kweli Mtume akawa ni mgeni wako, akaja nyumbani kwako kutumia siku 3, atafurahi hali ya nyumbani kwako inavyoendelea, wanavovaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona harusi zetu, mambo yetu, atafurahi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna sunna ngapi tunazodhidharau kabisa? Ah, hiyo ni sunna, wacha tu na nini. Ndio unaambiwa moja kwenye alama kubwa kwamba wampenda kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufuata sunna zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya man tad'i mahabbatahu aina anta min sunnatihi, kwa wapi wewe kuonyesha? Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah, nifuateni mimi mutapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yuti'i rasula faqad ata'a Allah. Tumeonyeshwa mfuateni huyu, mukimfuata mwenda peponi moja kwa moja. Wangapi tunamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mambo yetu yote, kwenye mambo yetu. Tukiingia nyumbani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema munafuatwa na mashetani, nimewawekea dua musome, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Mishetani hufukuzwa, baki nje, tunaingia tu sisi. Tukiingia tuona mambo ya haribika haribika, kumbe wewe umefungua mishetani imeingiza. Kwenye kula, chakula kitoshe bana, hii mimi peke yangu akinitoshi, taki na nini? Mishetani imekaa kula na wewe. Wewe kiwa husomi zile dua, ukufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walala na mke wako, umewekewa dua ya kukuepusha na shetani, atakapia kwenye jambo hilo aingilie bado, lakini twaingia chooni, ndiyo mahali pa kupumzika. Chukua simu yako uwe unasoma ma newspaper yako, ukiingia ndio hutoki, na mashetani yamejaa tele pale, wa kiume na wa kike. Na basi haya sawa, umeambiwa basi jilinde nao. Tunaingia, tukitoka hata kumshukuru Allah kwamba ule mkojo alhamdulillah ni sumu, umenitoka salama alhamdulillah, hakuna. Kile choo kimenitoka salama alhamdulillah, hakuna. Kwenye mambo yetu, kwenye biashara zetu, sunna jiangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi vipi na mke wake na majirani zake na watu na wasiokuwa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiishi vipi sallallahu alaihi wasallam? Sasa anasema munadai kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mko mbali sana na mapenzi na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni moja kwenye sababu zisijibiwe dua zenu. Ya tatu, Ibrahim al-Adham akamwambia qara'tumul Qur'ana wa lam ta'malu bihi, sababu kubwa kwamba dua zenu mwaomba zisijibiwe, mwasoma Qur'ani lakini hamuitumii. Kule kuitumia atakamanzo uielewe, halafu ndio uitumie. Wengi sisi, kuna wengine anaswali miaka 60, wallahi saa hii ukamweka hapa mwambie nifasirie Suratul Fatiha juu. Suratul Fatiha unayosoma kila siku mara 17 za faradhi, wacha zile za sunna na zaidi. Mtu haijui wala hata hana hamu kuijua Qur'ani mzima hiyo, atakuwa ataijua vipi? Sasa ni muhimu Qur'ani kuna mengi inayotuamrisha, hili fanya, lile usilifanye, hili ni haramu, haya Allah anapenda, haya anachukia, haya kani mbali nayo. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, waokoe, jiokoe na watoto wako, ahli yako na moto wa jahannam. Lakini wangapi utaona wewe baba ndio utashika ushukani wa kulala sala alfajiri usisali, na mama akufuate na watoto wote wamelala, wote wamelala, na ni kila siku. Alafu huyu mtoto haswali bana, ni vipi huyu hawaswali? Hawa watoto wakorofi. Tukiingia tufuate sunna za Mtume wa sallam, shetani nyumba tena. Kwenye wewe atakana uwe ni mfano mzuri, hata hujali Qur'ani kule kuamba wewe kuitumia manzo, si uisome. Yasomwa Ramadhani mpaka Ramadhani, Qur'ani mpaka vumbi. Sasa ndio mtihani mkubwa sana kuijua, haituijui maana yake, hatuijui kuisoma ni taabu. Sasa tutaitumia vipi? Ndiyo amesema qara'tumul Qur'ana wa lam ta'malu bihi. Mwaisoma, twaisoma, twapanda tukishuka, twapanda tukishuka. Ndio Sayyidina Umar asema mimi afadhali nisome aya 10 tu, nichukue nihakikishe nimezitumia mwanzo, niende nichukue nyingine 10.
Niende nichukue. Alhamdulillah, Ramadhani mtu akimuuliza nimesoma kila siku nikimaliza Qur'ani mzima, atakwambia Qur'ani mzima, lakini ukiangalia hali yake naye aliyo kwenye Qur'ani mbali mbali, ni kama yeye ameelekea huku na Qur'ani yaelekea kule. Hakuna shida na ni thawabu nyingi sana kusoma. Sawa, soma ndugu yangu, kila harufu moja mara 10, lakini je, ukiwa umesoma, umeielewa, umeitumia Qur'ani, utakuwa kurubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La nne kwenye 10 aliyosema sababu ya kwamba dua zetu hazijibiwi, akasema akaltum ni'am Allahi wa lam tuaddu shukraha, mmekula na mwatumia neema zilowazingira za Allah, lakini hamtimizi zile kushukuru. Wangapi tunatumia neema za Allah subhanahu wa ta'ala? Hivi untoka nyumbani mpaka umefika hapa salama na macho yameona kila kitu, neema kubwa sana. Leo usiku umelala mpaka asubuhi, mwenzako yuwatafuta, yuwatamani, yuwatumia madawa, hapati, ni mgonjwa, taabani. Wewe umelala mpaka umeamka. Kule sunna ya Mtume ni kumshukuru Allah, alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Neema mbalimbali, tuna kidneys hizi. Kuna mwenzako anakwenda hospitali masaa 4 kupata tu mkojo, atoe mapesa from 10,000, 15,000 each session mara moja dialysis, ama less than that. Wewe ndugu yangu waingia chooni dakika 2 ukitoka, hata kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa anasema moja kwenye sababu ni kwamba Mwenyezi Mungu amewazingira, amewamiminia, anawapa neema nyingi sana na hawamshukuru, hamumshukuru. Yeye mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema wa qalilun min ibadi yashkur, ni wachache mno kwenye waja wangu wenye kutumia ile neema wakaielewa na wakawa ni kushukuru. Wanazuoni wanasema kule kushukuru si kusema tu alhamdulillah, itoshi. Ulimi useme, moyo umpende aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala ile neema, viungo vifanye, macho haya nashukuru, lakini shukuru kwa kutumia kwa njia ya kumridhisha Allah. Leo tukipata faragha, uko peke yako, huyu akuoni, yule akuoni, machafu, mabaya, manini, kila kitu, umeshukuru ile neema. Ukifanya yote hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema moja kwenye sababu ya kwamba dua zenu hazijibiwi ni kwamba Mola yuamiminia neema kubwa sana, lakini ni wachache wenye kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema la tano, qultum anna shaitana lakum aduwwun, anasema mmesema na mwajua na mumeambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, ni adui mkubwa sana huyu shetani. Falam tukhalifuhu, asema hamkumkhalifu, mwamfuata. Fanya hili, dhulumu watoto wa yatima tayari, zini tayari, riba waambiwa wewe ni kama kutaka vita na Allah, vita na Allah, madhambi yake ni kama kuzini na mzazi wako, hata habari huna wewe, waendelea na mambo tu hivyo, shetani akupeleka twaenda tu. Ndio tunaambiwa ni kama mambo mawili, waona TV ina remote, anasema ukipata wewe kuishika remote mambo yatakwenda vizuri, lakini shetani akikufanya wewe ndio TV, akuashe akuzi kijitu kidogo tu, lile TV ni jitu kubwa sana, lakini cha kontroliwa hichi tu, zima, washa, badilisha rangi, pandisha sauti, teremsha, na wewe zini, fanya urongo, nyang'anya, sengenya, fanya. Sema mwamjua na mumemjua shetani ni adui yenu, lakini mwamwandama, mwafanya anayotaka shetani kuliko kufanya anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala. La sita akasema qultum anna aljannata haqqun wa lam ta'malu laha, mmejua pepo na mazuri yote yake yaliyoko ndani mmeandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anasema amali zenu hazifanani na za watu wa peponi, hamuifanyii amal na bidii kuingia kwenye hiyo pepo. Sasa lazima tufanye bidii, tufanye, ndio itakuwa sababu ya kujibiwa dua zetu insha Allah taala. Akasema wa qultum anna an-nara haqqun, mmejua moto wa jahannam si mchezo, joto tu hili la nyumbani si mchezo, jahannam iliyoandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini walam tahrabu minha, lakini hamuikimbii kwa kufanya amali mzuri kwamba mimi nisiingie kwenye moto, wafanya machafu hata hujwali. Akasema la nane, sababu ya dua zenu zijibiwe, qultum anna almauta haqqun wa lam tasta'iddu lahu, Mumesema na mwajua, mutasafiri, mutaondoka, muchelewe, mutake musitake, mutaondoka duniani, mauti utakuja ghafla, lakini hamuandalii. Mtu atapatikana amefanya nafanya, hata kuwahi kupata tauba hakupata, na ameondoka duniani. Akasema la tisa, dafantum mautakum walam ta'tabiru lahum, mazika kila siku watu wapeleka makaburini kila siku asema, lakini hamkuzingatia na mimi kuna siku nitaenda, afadhali nitubie, afadhali niregeshe mimi haki za watu, afadhali nijinyoroshe, mambo yangu yaende vizuri. Kila siku tuwapeleka watu, twaenda, lakini ya ajabu twaenda pale ndio hucheka, ndio tukavuta sigara, ikawa ni mahali pa kukutana na kila kitu. La mwisho akasema ashghaltum anfusakum biuyubi nnas, mwajishughulisha kuona aibu za watu, wanasitum uyuba anfusikum, aibu za nafsi zenu mmezisahau. Anasema kila mmoja aibu zimemjaa, lakini macho yako yataona mke wa watu, binti ya watu, fulani na fulani, wewe zako huzioni. Nataka tu kusambaza, umepata tu wewe jambo fulani, aibu fulani, sambaza. Wewe umejaa maibu tele, ndugu yangu. Anasema fa anna yustajabu lakum, ikiwa hali yetu ni hii, mambo haya tuliyoyataja yote sisi tuyafanya, sasa anasema mutajibiwa vipi dua zenu? Na sisi turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Silaha kubwa ambayo tunao watu waumini, ayu alahbabu fillah, ni dua. Ile ilaka yetu tuirakibishe, tutubie kwa Allah, tulie kwa Allah, nyoyo ziwe tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, tukae mbali na yale ambayo hataki tuyafanye na tujipendekeze kwa yale ambayo anataka tufanye. Na sisi dua zetu tukiinua inshallah taala, iwe na sisi dua zetu hatuonewi, tuna silaha kubwa, tukiinua mikono na sisi hujibiwa inshallah taala. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wenye shida, matatizo, Allah subhanahu wa ta'ala aondolee. Wenye maradhi, wagonjwa hospitali, majumbani, walioko hapa, Allah subhanahu wa ta'ala aondolee, ape shifaan ajilan ghaira ajil, atupe fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.